Mradi huu unaofanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma umefadhiliwa na Foundation for Civil Society FCS, ambao tumeanza toka mwaka 2022 mpaka mwaka huu ambao mpaka tarehe 31 ambao itakuwa ni siku ya leo, utakuwa ndio mwisho wa huu mradi ambao tumeweza kushirikiana vizuri sana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe pamoja na watendaji wa kata, madiwani, wananchi, wanavijiji pamoja na watendaji ambao kwenye dispensary husika pamoja na kituo cha afya cha Usevya. Wakati tunafanya mradi huu wa PETS tulikuwa tunaangazia sana kwenye sekta ya afya ambayo tuliunda kamati katika vijiji vyote vitatu. Kimsingi huu mradi umetekelezwa na jamii yenyewe. Sisi kama Usevya Development Society UDESO tumekuwa kama tuna facilitate, lakini fedha zote tulizozipata tulipata Foundation for Civil Society, na ndio maana kila hatua ambayo tumeweza kufanya kazi katika mradi huu tumeshirikisha wataalamu kutoka halmashauri. Tumekuwa na nyenzo mbalimbali, madodoso, tumekuwa na mafunzo, tumekuwa na vikao. Pia tumeshirikiana vizuri sana na waandishi wa habari, wameweza kutusaidia angalau watu wapate taarifa, kwa sababu taarifa zetu hizi ni za wazi, hazina usiri, kwa sababu mambo mengi yaliyokuwa tunayafanyia kazi ni yale ambayo yanastahili mwananchi wa kawaida wa chini aweze kuyajua, na kama kuna mabadiliko au kama kuna mapendekezo na yeye pia anatakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo hatukuweza kupata ugumu mkubwa wa kufanya kazi, ingawa mwanzoni katika mradi inaonekana kama sisi tunafanya auditing, lakini si kweli. Sisi tunafanya kwa ajili ya kushauri halmashauri ili iweze kufanya yale mazuri, kwa sababu na sisi ni jicho la serikali, jicho lingine la serikali. Kwa hiyo tunapopata madhaifu tunajadiliana kwa pamoja, tunayatatua kwa pamoja, na ndio maana sasa hivi ukienda kwenye vituo na dispensary unakuta kuna mambo mengi ambayo ni mazuri kutokana na ushauri na namna ambavyo tumekuwa tukijibadilisha wenyewe kutokana na mazingira tulionayo.
Kamati za PETS zilifanya ufuatiliaji wa changamoto ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika zahanati ya Mbede, Kibaoni na kituo cha afya Usevya. Matokeo: serikali imeendelea kutatua changamoto katika kiwango cha kuridhisha. Wajumbe wa kamati za PETS wanakiri kuwepo kwa dawa na vifaa tiba katika zahanati ya Mbede, Kibaoni na kituo cha afya Usevya. Kamati za PETS zinapongeza idara ya afya kwa kuendelea kutatua changamoto hii ya upatikanaji wa dawa, hivyo jamii imepunguza malalamiko ya kukosekana kwa dawa katika vituo hivyo vya kutolea huduma muhimu za afya. Utolewaji wa mafunzo kwa kamati za afya za zahanati ya Mbede, Kibaoni na kituo cha afya Usevya. Kamati za afya zahanati ya Mbede, Kibaoni na kituo cha Usevya ziliweza kupatiwa mafunzo ya kujua majukumu yao ya kanuni kupitia taasisi ya UDESO. Hivyo kwa kiasi fulani wanaweza kutoa ushirikiano kwa waganga wafawidhi na jamii.
Wamesema leo ni mwisho. Mi nasema leo sio mwisho, leo ni mwanzo. Shughuli iliyofanyika imewezekana kwa sababu watu wameshirikishwa.
Watu wameshirikishwa bila kujali kwamba huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Ndio tunaona kama kuna mafanikio. Na hilo tunapongeza mashirika yasiyo ya kiserikali, tunapongeza asasi za kiraia kwa sababu ni mikono ya serikali. Sisi kama serikali, hizo kazi ambazo mnazifanya tulipaswa kufanya sisi, lakini kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu kwa changamoto za rasilimali fedha na vitu, wadau wanakuwa sehemu ya serikali kuwa wanatusaidia kufanya hizi kazi. Kwa mimi niwapongeze tena wadau hawa, taasisi ya UDESO kwa kuwepo halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, lakini kwa kuwepo mkoa wa Katavi. Hii kazi ambayo wameifanya, wametaja kazi moja, lakini kazi ambazo mmezifanya kimsingi ni nyingi. Kwa kwenye kazi zote hizo mnapaswa muendelee kutafuta rasilimali fedha na vitu, muje kutoa huduma, muje kushirikiana na serikali kutoa huduma. Miradi ipo mingi, uhitaji bado uko mkubwa halmashauri ya Mpimbwe. Waza upande wa mazingira, tunahitaji kurudisha mazingira yaliyoharibika, tunahitaji kutunza mazingira, tunahitaji kuhifadhi mazingira kwa kushirikiana na wadau. Tafuteni fedha muje pia mfanye kazi kwenye upande wa mazingira. Mpimbwe kuna vivutio vya utalii, tafuteni fedha muje muwekeze kwenye vivutio vya utalii, vipo vimejaa. Tulikuwa tunazungumza kuhusu kivutio cha maji moto pale, maji ya moto, kivutio ambacho kisimamiwa vizuri kinaweza kukusanya fedha nyingi kuliko kawaida, kuliko vyanzo vingine vya mapato halmashauri ya Mpimbwe. Kwa nini wadau msishirikiane na serikali kuboresha mazingira, kutengeneza mazingira, watu waje kufanya utalii, utalii wa ndani na utalii wa nje? Bado kuna maeneo mengi ambayo yanatufaa sisi kama serikali na wadau tuendelee kushirikiana kufanyia kazi. Napenda pia niseme kwamba matokeo ya shughuli hii tumeyasikia wote. Kuna kitu ambacho tumekibaini kwamba sasa kwa matokeo haya tutumie weledi, tutumie utaalamu, tutumie ujuzi kwa kutekeleza majukumu. Tusifanye kazi kwa mazoea. Kama kuna haja ya kutumia ubunifu, tutumie ubunifu. Kama kuna haja ya kutumia kuwa waadilifu, tuwe waadilifu. Kufanya kazi kwa mazoea hatufikii malengo yaliyokusudiwa. Malengo yaliyokusudiwa ni yapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Malengo yaliyokusudiwa ni kutoa huduma bora kwa wananchi, na hilo ndilo lengo la serikali, kwamba mwisho wa siku serikali itoe huduma kwa wananchi wake, lakini sio huduma tu, huduma iliyo bora. Lakini pia mwisho wa siku serikali isimamie miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi ya idara ya afya, miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi yote ya maendeleo iliyoko kwenye halmashauri tunawajibika kama serikali kuisimamia. Kama hatuwezi kusimamia mifumo hii ya usimamizi wa fedha, kazi ambayo ilikuwa inafanywa kwa maana ya PETS, kufuatilia namna ambavyo rasilimali zinaweza zikasimamiwa na kutumiwa, hii miradi hatuwezi kuisimamia vizuri. Kwa lazima tuwe wazalendo, tuwe waadilifu, ili mwisho wa siku hii miradi ijengwe kwa ubora unaostahili.
Natoa shukrani sana. Naomba Bwana Waimba uendelee kutushika mkono kutoa ajira mbalimbali hasa kwa wadau wetu, wananchi wetu hawa. Na pia tuombe kama itawezekana tukapaza sauti ofisi yako ya mkurugenzi, tusaidie huyu bwana apate miradi mingi na endelee kutoa ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo ana supply vizuri, ni muombe tu tumuunge mkono kwa sababu wao waliunga tu kwenye mambo ya afya. Kwa hiyo sana kwenye maji, nani elimu, na kwenye tuliomba kwamba ikiwezekana wapewe fedha hasa waende kwenye elimu. Elimu sisi tuna changamoto, hasa watoto wetu ni shida. Kwa hiyo wakipata elimu iliyo ubora zaidi, tutafanikiwa mafanikio makubwa sana.